Tumeingiza maingizo mawili. Kwanza tumemwingiza Mohamed Banka pamoja na Juma Kaseja. Tumewaingiza hawa kwa sababu ni wachezaji wazoefu na tunahitaji kidogo uzoefu kwenye goalkeeping hata katika attacking. Kama unavyojua tunataka kwenda kupindua results. Tumeyaona makosa yetu madogo madogo tuliyofanya mechi yetu ya kwanza. Kwanza kabisa hatukuwa na muda mrefu amini mzuri wa kuandaa wachezaji. Tulipata almost kama siku mbili tu. Na mpaka ikatokea ile sababu ya sisi kupoteza kwenye kota ya mwisho, kwa sababu mpaka kota ya pili tulikuwa 3-3. Baada hapo kidogo vijana waka lose concentration kwa ajili ya kuchoka, kwa hiyo wenzetu wakawa wanapanda, sisi kidogo tunashuka kwa ajili ya pumzi. Kwa hiyo tumeifanyia kazi siku mbili tangu Jumamosi tulipofika mpaka leo tumefanya kidogo mazoezi kwa ajili ya kutafuta pumzi. Na kingine tunachohitaji ni kupata goals nyingi, na goals nyingi tutazipata kwa ajili ya kupiga. Kwa hiyo tunafanya kidogo shooting na kuavoid makosa madogo madogo, kwa sababu kuna baadhi ya makosa tulikuwa tunafanya fouls, tulikuwa tunazifanya foul nyuma kiasi sasa, na kwenye mchezo wa beach soccer unapofanya foul maana yake lazima utafungwa, kwa sababu hakuna mtu anayekusaidia kuziba. Lazima wote mnakuja nyuma ya mpigaji, mpigaji anabaki yeye one against one na kipa. Na ndio hicho sababu kikubwa tunachomtaka kipa mwenye uzoefu kama Juma Kaseja.
Ya mchezaji. Kwa hiyo na huku vinatumika vile vile, kwa sababu mara nyingi hata tukiwa kwenye mpira wa miguu tunafanya mazoezi mengi ya mchangani, maandalizi na nini. Kwa hiyo na vile vile tunacheza mpira vile vile wa mchangani tukiwa kwenye maandalizi. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu kipya sana kwenye mchezo huu hapa kwangu mimi. Nimewahi kucheza lakini sio kucheza kimataifa zaidi. Labda tuko kambini labda tunacheza mchezo huu sana yani kwa ajili ya nguvu na nini, unaona, lakini nimekuja kuangalia hapa watu wengi wanaojua, wanajua haswa timu hii nimekutana nao, watu wengi wanajua. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ipo, naamini watu watafanya kazi.